Misa hii takatifu ya kubariki na kuzindua majengo haya ya kitega uchumi ya Maboto Plaza iliyoongozwa na Askofu wa Jimbo Katoliki la Bunda Mhashamu Simon Masondole pia imekwenda sambamba na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye hivi karibuni ametimiza miaka kadhaa ya kuzaliwa kwake.
Jitihada ya mtu ambaye anafanya kazi. Mbunge, wewe ni Mkristo Mkatoliki, muumini mzuri wa kanisa Katoliki, na mimi naamini kwamba kwa kazi yako ambayo unaifanya umejua kutafasiri vizuri mwito wetu na mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia. Kama Wakatoliki tuna kauli mbiu ambayo tumeipata kutoka kwa Papa Benedikto, anatuambia kwa Kilatini, ora et labora. Tunafundishwa hivyo kwamba omba na fanya kazi, sali na fanya kazi. Katika lugha ya watu ya kawaida isiyo rasmi tumesema sala na kazi, tumetafasiri sala na kazi. Yeye anasema ora et labora, sali na fanya kazi. Uwepo wa ofisi hii ni kielelezo cha wazo hilo la Mkristo Mkatoliki ambaye katika kupokea wito wake kama mwana wa Mungu na kutafasiri katika utumishi akitoa majibu kwa wazo la Mwenyezi Mungu kutuumba, anathibitisha hilo kwamba tunapokea maisha kama zawadi na kuyatendea kazi kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu kwa kusali na kutenda kazi.
Ukizingatia ibada hii pamoja na kuja kufanya uzinduzi siku hii ya leo, lakini pia jana na siku mbili zilizopita Mheshimiwa Rais alikuwa akifanya birthday yake. Na sisi kama taasisi tumefanya misa hii pamoja na uzinduzi huu, lakini pia kwa ajili ya kumwombea Mheshimiwa Rais afya njema, mafanikio mema katika nchi yake, ili aweze kuwaongoza wafanyabiashara wake vizuri na Watanzania wote kwa ujumla, na kuwatengenezea wafanyabiashara miundombinu mizuri ya uwekezaji katika nchi yao. Kwa hiyo pamoja na uzinduzi huu ni pamoja na kumwombea Mheshimiwa Rais afya njema sisi kama taasisi ya Maboto Microfinance Limited.
Mkurugenzi wa kampuni ya Maboto Microfinance Tanzania Limited Mheshimiwa Maboto akizungumza katika uzinduzi wa majengo haya ya kitega uchumi amesema mradi huu unakwenda kuleta faida kwa Watanzania kutokana na baadhi ya wafanyabiashara watakaokwenda kutumia majengo haya kwa shughuli mbalimbali.
Kuna wafanyabiashara wadogo wadogo pale ambao wanafanya biashara zao, tumeruhusu katika eneo hili ili na wao waweze kujipatia riziki kupitia eneo hili. Kwa hiyo hiyo nayo ni sehemu ambayo itawafanya eneo hili liweze kupata biashara. Mimi ninachoweza kusema kwenye eneo hili ni kwamba wafanyabiashara wote wale ambao wana uhitaji wa frame za kufanya biashara waje hapa watazipata. Ingawa mpaka sasa tulishapata watu ambao wamepanga na karibia asilimia 60 ya eneo hili ya frame zilizoko hapa zimeshapangwa tayari. Kwa hiyo kuanzia kesho tunawakaribisha wananchi wote wale ambao wameshalipia vibanda vyao hapa ili waje wao wafungue frame zao na kazi zao ziendelee kama kawaida. Kwanza mimi kama mfanyabiashara pia na mfanyabiashara wakati niseme kwamba wafanyabiashara sisi wenyewe kwanza lazima tujitambue kwamba namna za kufanya biashara pia imebadilika. Yale mazingira ambayo tumekuwa tukifanya nayo biashara nyuma yamebadilika kwa kiasi kikubwa. Lakini pia sisi kama wafanyabiashara lazima tukubali kujua kwamba kwa dunia ya leo biashara zote tutakazozifanya lazima ziwe wazi na kila mmoja ajue. Huwezi kufanya biashara katika hali ya kificho ukafanikiwa, haitawezekana. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wafanyabiashara wenzangu, kwanza wajue tu kwamba swala la kulipa kodi ni swala la hiari na ambalo ndio litamfanya mfanyabiashara yeyote aweze kuwekeza kwa uwazi bila kificho na akafanya vitu vyake vikaweza kuonekana.
Wewe Mheshimiwa Maboto, wewe unaishi kwenye falsafa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kusaidia kutengeneza ajira kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo una mchango kwa serikali na una mchango kwa taifa. Na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inapenda watu wanaotengeneza ajira. Sisi kwenye ilani tumesema mwaka huu tutatengeneza ajira kwa miaka mitano tangu 2000 mpaka 2025 tutaandaa ajira milioni 8. Zile ajira milioni 8 Mheshimiwa Maboto ameshatengeneza zaidi ya 1000.
Katika sherehe hii fupi iliyofanyika hapa katika eneo hili la majengo ya kitega uchumi cha kibiashara, Askofu Masondole amewataka Watanzania wengine kuiga mfano wa Mheshimiwa Maboto ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bunda kwa kuwekeza mradi huu mkubwa wa kitega uchumi.
Bua yeye labda kwa kile kidogo alichojaliwa kwamba anapaswa kuisambaza furaha hiyo kwa vijana wa Kitanzania wapate pa kufanyia kazi na katika hali ya utulivu. Na yeye kama mbunge ni kweli kwamba naamini pia kwamba anatenda pia, analishwa na imani yake katika kanisa la Kikristo la Kikatoliki, lakini pia analishwa na uzalendo ambao pia unatendwa kazi katika chama chake cha siasa, chama cha CCM ambacho anakihudumia. Naamini pia huko anachota pia mazuri mambo hayo ya sera ya taifa kwa ajili ya CCM, kwa ajili ya kutoa maeneo haya, kujenga maeneo haya ambapo vijana wa Kitanzania wataweza kupata kazi na kujiajiri na kutenda kazi katika hali ya utulivu.
Kampuni ya Maboto Enterprises Limited ilibadili jina na kuitwa Maboto Microfinance Limited. Mpaka sasa kampuni ya Maboto Microfinance Limited inatoa huduma za mikopo mikoa yote 26 ya Tanzania bara yenye jumla ya halmashauri 184 ikiwa na matawi 145 yenye watumishi zaidi ya 400. Kampuni ya Maboto Microfinance Limited inajivunia kuwa mojawapo ya taasisi inayochangia pato letu la taifa la Tanzania kwa ulipaji kodi. Tulianzia ngazi ya wilaya, mkoa, kanda na sasa ni miongoni mwa walipa kodi wakati ngazi ya kitaifa.
Ajira pia Maboto Microfinance zinapatikana mtu kama atakizi vigezo kwa elimu yake na vyeti vyake, kwa sababu tunahusika na utoaji wa pesa. Lakini Maboto Plaza nafasi ya kupanga ipo, vyumba vipo na tutaendelea kuwekeza popote tutakapopata nafasi Tanzania. Huduma zote hapa karibia zote zitapatikana. Pharmacy zitakuwepo, kama ni vyakula vitapatikana, ambayo ni fast food kwa maalum kwa Watanzania tunaita, vitapatikana hapa, urembo, mavazi, kila aina ya biashara itapatikana hapa.
Kiukweli tunamshukuru Mungu sana na tumefurahi mno kupata mwekezaji mkubwa ndani ya mtaa wetu, kwa sababu atafanyika kuwa mdau mkubwa sana ambaye atafanya kutoa ajira kwa vijana mbalimbali ambao itasaidia kutekeleza mahitaji na madhumuni walionayo kimaendeleo katika maisha yao kwa kila mtu mmoja mmoja.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa kutupatia mwekezaji mkubwa kiasi hiki kwenye mtaa wetu na kata yetu ya Mhandu. Kupitia uwekezaji wake, ukweli kabisa ni kwamba amefungua milango mikubwa na fursa kubwa kwenye jamii kupitia biashara ambazo zitafunguliwa mahali hapa.
Kupitia uwekezaji huu wa Maboto Group utakuwa ni chachu kubwa ya maendeleo kwenye kata yetu, kwa sababu tutakuwa na wajasiriamali wengi watakaokuwa wakifanya shughuli hapa, lakini pia kwa ajili ya kujiongezea kipato kwa mtu mmoja mmoja.
Na asiyetaka kufanya kazi na asile. Na mahali pengine tunafundisha kwamba watu wasichague kazi, maana katika kila kazi kuna faida. Lakini kwa uwekezaji wa hivi ambao tumeshuhudia leo wa mabilioni mabilioni ya fedha, ndugu yetu Robert Chacha Maboto amewatanguliza Watanzania wenzake kuwajengea kitu kama hiki ambacho kingekuwa ni cha serikali kabisa, lakini kama mbunge amefanya hivyo. Sisi tunashukuru kwa sababu sasa vijana wetu, mama zetu, mabinti zetu watapata mahali pa kufanyia kazi zao tena kwa amani, kwa uhuru, na watapata faida namna ya kuishi maisha mazuri. Unajua kazi ni uhai, kazi ni heshima. Ndoa nyingi sasa zitakuwa na amani kwa sababu wamama wengi kama wako kwenye ndoa zao wanaitwa mama wa nyumbani. Hizo ndoa hazina amani kabisa. Kama nani asiyejua kwamba ndoa ni gharama, ni gharama. Sasa hivi tunasema wanandoa wote wafanye kazi, wasaidiane. Sasa wafanye kazi gani? Hiki ni kitega uchumi cha kusaidia wamama na vijana na wababa wengine, itasaidia sana.
Ni fursa kwa Watanzania na wananchi mbalimbali wakiwemo wafanya biashara wakati na wakubwa kuwekeza katika mradi huu uliopo hapa jijini Mwanza. Mimi ni Mabere Makubi na hii ni Tanzania Habari.